Bwana mtazamaji wa S500 TV, karibu kwenye exclusive interview na bwana, tupo na GB 64 baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Ihefu Football Club ambayo Young Africans kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Bwana mmoja anakazia. Bwana, tupo na GB 64 tuzungumze naye kuhusiana na mchezo, kile kilichotokea dakika 90 za mchezo huo. Bwana GB, kwanza habari yako?
Bwana, tunashukuru Mungu, alhamdulillah. Mchezo umeisha salama. Tumeiona mechi yenye hadhi ya nusu finali.
Mechi yenye hadhi.
Ya nusu finali.
Bwana, mechi ilikuwaje kwako wewe GB ulivyoitazama?
Mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa ngumu kwa sababu watu wengi walikuwa wanadhania kwamba aidha Yanga sawa, kwa sababu alikutana naye yule kwenye ligi akamfunga goli 5, akajua labda anaweza akamfunga tena goli kuanzia 3 kwenda juu. Kwa hiyo matarajio ya wengi yamekuwa tofauti. Mechi ilikuwa na mvuto, mechi ilikuwa na upinzani mkubwa. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba mechi ilikuwa na ushindani, ilikuwa na hadhi ya kuitwa mechi ya nusu finali.
Bwana, umeona Aziz Ki anawaamsha mashabiki wa Young Africans kwa mara nyingine tena, wanaamka kwenye viti wanashangilia goli. Unafikiri ni usajili wa aina gani na umelipa kwa kiwango gani?
Kwanza kosa ni la mwalimu wao Maxime, kwa sababu Aziz Ki wakati mara kwanza anacheza na Kelvin Nashon, Aziz Ki alikuwa hapati nafasi hata ya kugeuka na mpira. Yaani muda wote alikuwa anafika miguuni na anachukua nini? Anachukua mipira. Lakini mwisho wa siku amemtoa Kelvin Nashon, nadhani ameogopa ile kadi ya njano aliyoipata, akajua anaweza akapata njano nyingine akapigwa red. Ndio maana akamtoa akamuingiza yule jamaa mwingine, si Mkenya, si kabila gani yule, ndio akamwacha free Aziz Ki. Sasa Aziz Ki amepata uhuru wa kufanya kucheza. Lakini mara kwanza Kelvin Nashon alikuwa amemng'ang'ania nani? Alikuwa anacheza ngado kwa ngado na nani? Na Aziz Ki, kwa sababu mchezaji kama Aziz Ki usimnusu apige mpira golini. Yaani ukifika ndani ya 18 ile ukimruhusu Aziz apige mpira, akipiga mipira minne, mitano, lazima mmoja utakuwa goli. Na ndio kilichokuja kutokea kipindi cha pili baada ya Kelvin Nashon kutoka.
Yeah, of course, kocha Gamondi nafikiri ilikuwa ni mechi aina gani ambayo kujiprepare mechi inayofuata dhidi ya Azam FC? Watu wanamuona alikuwa na mbinu za namna gani?
Finali itakuwa ngumu. Sawa, sema finali inaangushwa na aina ya kiwanja wanachoenda kucheza. Umeelewa bwana? Lakini finali kama ile ingechezwa Benjamin Mkapa pale, yani ingekuwa burudani, watu wangeona burudani kwa sababu ingekuwa ni mechi ya kisasi kutokana na kwenye ligi. Sawa, Yanga na Azam msimu kila mtu kamfunga mwenzie. Na mechi ya mwisho Yanga ndo amefanyia amefungwa 2-1. Kwa moja kwa moja ingekuwa finali ya kisasi. Yanga angehitaji kulipa kisasi na Azam naye vile vile angekuwa analihitaji kombe kwa sababu ana misimu chungu mzima hajapata kombe, na ndio maana unaona wachezaji wake wengi wanadai kuondoka kwa sababu ni timu ambayo haina competition katika kugombania nini vikombe, na ili mara nyingi Azam ndio linakuwa nini kombe lao. Kwa hiyo finali ingekuwa tough. Sawa, kungekuwa na tough game kati ya Azam na nani na Yanga, lakini wataenda kuangushwa na aina ya pichi wanaoenda kuichezea. Kwanza pichi ni ndogo, alafu hata pichi yenyewe majani yake sawa, sidhani kama yatakuwa na ubora kama tulivyozoea kwenye uwanja wetu wa nini wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo finali itakuwa nzuri, lakini sasa aina ya kiwanja ndio inaweza kusababisha finali ionekane ya ajabu.
Utawala wa Gamondi, utawala wa Engineer Hersi, utawala wa Young Africans unazidi kuota mizizi. Wanaenda kushinda na kombe lingine la FA. Wakati huo Simba amerudi Dar es Salaam kumalizia michezo yenu kadhaa ambazo zimebakia kwa ajili ya kumaliza msimu. Unafikiri kwanza msimu wa Young Africans unaenda kuisha kwa furaha? Kwa Simba imekuwa ni story ya tofauti, labda unaweza kaizungumziaje?
Kikubwa ni maandalizi, sawa. Yaani utawala siku zote unapokuwa umestick, umesimama, utawala bora, lazima utapata timu bora, kwa sababu huwezi kupata timu bora bila kuwa na vitu vinne. Lazima uwe na utawala bora, lazima uwe na nini, na benchi la ufundi bora, lazima uwe na kikosi bora, alafu ndio utaenda kutengeneza nini, mashabiki waliokuwa bora. Lakini kwa sasa Yanga utawala wao uko bora, umetulia, umeelewa bwana, wametengeneza benchi lao la ufundi bora, wametengeneza kikosi bora chenye ushirikiano. Sio kwamba kina wachezaji bora mmoja mmoja, wachezaji bora mmoja mmoja unakuta saa nyingine wako hawafiki hata watano, lakini ile teamwork sawa, timu yao iko yani imekuwa imecompact. Sasa ile compactness ya timu ndio inayopelekea Yanga wafanye vizuri, kwa sababu timu inapokuwa compact, inapokuwa pamoja na slogan ile nguvu moja, kwamba wote wanakuwa pamoja, huwa mara nyingi sana timu lazima ifanye vizuri, kwa sababu wataenda kukupa good commitment.
Ndani ya pichi. Kwa hiyo ndio unakuta Yanga wanatumia nini? Wanatumia vitu kama hivi.
Faisali mechi ya nusu fainali dhidi ya Coastal Union anafunga goli, anatoa kwa maana anafunga goli pia assist na mambo mengine. Azam ndio kanashinda bao 3 wakiwa ugenini. Unafikiri mechi ya Azam na Young Africans kwa Faisal itakuwa na tafsiri ya namna gani kwake?
Mechi itakuwa ngumu. Mechi itakuwa ngumu. Nilishaongea mechi itakuwa ngumu. Sawa, kwa sababu Azam wachezaji wake, Azam ana timu bora sana. Sema Azam anaangushwa na haina pressure ya mashabiki kwamba mchezaji wao anapokosea basi huwa mara nyingi hakuna mtu wa kumlaumu. Lakini wanapokutana na mechi kubwa, na maana commitment ya wachezaji wa Azam, morale inakuwa iko juu. Kwa hiyo naiona finali inaenda kuwa ngumu sana kwa Yanga, especially kwa wachezaji wa nini wa Azam, kikosi chao wako vizuri sana, kwa sababu upande ukija kwa golikipa, wana golikipa mzuri sasa hivi, alikuwa anacheza nani? Anacheza Liberec ya Sudan, yuko vizuri yule golikipa. Ukienda upande wa kulia, sawa yule nani Lusajo Mwaikenda yuko vizuri. Ukija upande wa kushoto Paso Msindo yuko vizuri. Ukija katikati hapo, sawa masenta beki wao Manyama pamoja na yule jamaa nani yule Santos, naye yuko vizuri vile vile yule Mkolombia. Ukienda hapa juu kidogo unamkuta ya Zaidi yuko vizuri. Umeelewa bwana, ambaye siku zote akikutana na viungo wa Yanga huwa wanamshindwa yule mtoto. Ukienda upande wa kulia unamkuta Kipre Junior, upande wa kushoto unamkuta Jibril Sila. Katikati hapa unamkuta Faisali, unamkuta na nani? Umeelewa? Na Idinado. Kwa hiyo unakuta timu yao ina wachezaji ambao yani ni very strong players. Lakini kikubwa wanaangushwa na nini? Wanaangushwa na morali yao inakuwa chini, hawana pressure, lile shinikizo kutoka kwa nini kwa mashabiki. Lakini wachezaji wa Azam kama kile kikosi chao unakibeba chote, unakuja unakitupa Simba na Yanga, wanaenda kukupa kitu tena kitu kikubwa zaidi. Wana wachezaji bora sana.
Bwana we.
Wana wachezaji bora sana.
Bwana Faisal na Aziz Ki msimu huu unafikiri nani ambaye amedeliver zaidi? Kama quality ya Faisal na Aziz Ki unaona kama ni the same?
Kama wanafanana kwa sababu mpaka sasa hivi wametai kwenye magoli ya nini? Kwenye magoli ya ligi. Huyu ana 15 na huyu ana 15. Na kwenye FA vile vile wametai. Umeelewa? Huyu ana goli 3 na huyu ana goli 3. Umeelewa? Labda Faisal amemzidi Aziz Ki kwenye assist kwenye FA na kwenye ligi vile vile. Lakini wote ni wachezaji ambao wanaamua nini? Wanaamua mechi za timu zao. Kwa hiyo mimi naona kama wametai. Wote profile yao inafanana.
Quality ya Aziz Ki ni unasema ni professional player kimataifa na Faisal ni wa ndani. Unafikiri atumpe heshima ambayo anastahili?
Hauwezi ukampa heshima hivyo. Heshima ya mchezaji inatokana na namba zake. Umeelewa eh? Kwa sababu Aziz Ki alipokuja ndani ya Yanga alimshindwa Faisal.
Alimshindwa.
Na ndio chanzo cha kusababisha ukorofi kati ya Faisal na Engineer. Engineer alikuwa anachukia kwa nini Aziz Ki anawekwa benchi na nani? Na Faisal. Ndio utata ulipoanzia hapo. Lakini Faisal kwa msimu ule wakati wako pamoja, Aziz Ki alikuwa anaanzia benchi, Faisal anaanza.
Anaanza. Kwa sasa hivi
Kwa hiyo tupende vya kwetu. Faisal atabakia kwa Faisal, Aziz atabakia kwa nini? Aziz. Lakini kwa msimu huu ukienda kimataifa Aziz amefanya makubwa, sawa, kuipambania timu yake. Umeelewa? Lakini Faisal ameshindwa kuipambania timu yake hata kuingiza nini? Makundi. Lakini kwenye mpira wetu wa ndani bado profile zao zinafanana.
Zinafanana. Kwa maana ya Aziz Ki na Faisal kama kwa ndani tofauti ni ndogo sana.
Tofauti ni ndogo, lakini kwa nje Aziz Ki bado atakuwa ni mkubwa kwa sababu ana maamuzi makubwa ndani ya nini? Ndani ya timu ya Yanga.
Yanga akimkosa Aziz Ki msimu unaofuata baka amaliza mkataba wake, unafikiri Yanga atakuwa na pengo la namna gani kumkosa Stephane Aziz Ki?
Yaani pengo litakuwa kubwa. Kuna wachezaji ukiwakosa ndani ya timu. Umeelewa? Na siku zote mimi nilikuwa nawaambiaga watu. Watu walikuwa wanauliza kati ya Aziz Ki na Pacome nani akikosekana atakuwa pengo ndani ya nini? Ndani ya timu ya Yanga. Lakini mfano akaja akaonyeshwa, mimi nikawa nawaambia Aziz Ki ndio pengo kwa sababu Aziz Ki akiwepo kiwanjani huwa anavuruga plani ya timu pinzani. Kwa sababu Aziz Ki akabu na beki mmoja, lazima atakabwa na wachezaji wangapi? Wawili. Tofauti na Pacome, umeelewa? Pacome kumdhibiti inakuwa ni rahisi, lakini tofauti na Aziz Ki. Aziz Ki utamkaba ukimsahau kidogo tu, akisharuhusu mguu wake ufanye kazi upige mpira, lazima tayari ataenda kukupa kitu. Kwa hiyo Aziz Ki kama watamkosa Yanga kumpata mchezaji design ya Aziz Ki kwa Afrika sasa hivi ni ngumu, na ndio maana Mamelodi wana yule Frank Ribeiro, sawa ambaye amenunuliwa takriban bilioni 7, umeelewa, Brazil, lakini bado still wanamhitaji nani? Aziz Ki, kwa sababu uchezaji wake haufanani na nini? Na Aziz Ki.
Bwana, tumalize na ile GB. Simba tamani ifike hatua hii ambayo imefika. Unafikiri kwa nini Simba ameshindwa kufika kwenye hatua hii ambayo imefika?
Hakuna mshabiki ambaye anapenda timu yake ifike hatua kama hii. Simba hata kama ingekuwa inaangukia nafasi ya pili, itakuwa tuangukie automatically, lakini sio kwa kuitafuta nafasi ya pili. Misimu 9 sasa hivi Simba hajawahi kugombania nafasi ya pili.
Yaani ikiwa inashindana na Azam hivi haijatokea. Huwa mara nyingi tunaokosa ubingwa, lakini Azam tunamwacha pointi 8 mpaka 10. Lakini msimu huu mpaka sasa hivi tumetai pointi. Sawa, michezo ikiwa sawa, na hata kama tutacheza Azam akishinda za kwake, Simba akishinda za kwake, bado stili Azam yeye atakuwa anatushinda kwenye nini, kwenye magoli. Kwa hiyo mechi zetu tunatakiwa tushinde kwa idadi kubwa ya magoli ili kuweza kumzidi Azam, kwa sababu Azam anatuacha goli 6. Haujawahi kutokea msimu wa design hii.
Kwa hiyo tunamalizaje? Kauli yako kwa mashabiki wa Simba, mashabiki wa Young Africans, mashabiki wa Azam FC, unawaambia nini? Msimu ujao utakuwa msimu wa namna gani? Kwa maana msimu unaenda kumalizika.
Mimi nadhani kila miaka inavyozidi kwenda, ligi ya Tanzania inazidi kubadilika na inazidi kuwa ngumu, kwa sababu na pesa zao zinaongezeka. Sawa, wawekezaji nao wanazidi kuja. Tumeona EF ile, umeona tayari. Sawa, mtu kashaichukua amewekeza. Umeelewa eh? Umeiona EF the way inavyocheza. Kwa hiyo kwa mwakani akiongeza wachezaji watatu wanne wenye nguvu zaidi, EF itakuwa ni timu bora. Sawa eh? Ambayo inaweza ikaenda kupambana na timu ya Simba, Azam pamoja na nini na Yanga. Kwa hiyo tunaongeza idadi za timu. Vile vile kuna wale Ken Gold nao wamekuja, bosi wao naye ana hela vile vile. Naye vile vile sasa hivi yuko kwenye mapambano ya kutafuta wachezaji, saini za wachezaji wa nje na baadhi ya wachezaji wanani wazuri wa nini wa ndani. Kwa hiyo naona ligi ya mwakani itakuwa ni ligi ya kitofauti. Kikubwa cha ushauri tunatotoa kwa TFF sana wale Skalia ajaribu kuangalia marefari wake the way wanavyochezesha nini hizi mechi. Yaani kuna offside unaona kabisa zile sio offside, lakini unaambiwa nini offside. Na kuna zingine unakuta faulo, sawa, haweki faulo. Kadi za njano, kuna faulo zingine za kutoa kadi za njano, lakini kadi za njano hatoi. Kwa mfano kama leo Yanga hajapewa kadi hata hii. Umeelewa bwana? Pamoja Mudasi ile alimng'ang'ania yule nani Marouf Tchakei, lakini mwisho wa siku hakupewa kadi aina yoyote. Kwa hiyo unaona kabisa marefa wetu nao vile vile wanatuangusha. Kwa hiyo kama ligi yetu imeshakuwa transformed, imetoka kwenye nafasi za 30 na mpaka kuja kufikia ligi namba 5 barani Afrika, basi mashabiki tubadilike, viongozi wa vilabu vyetu wabadilike, sajili zetu nazo zinatakiwa zibadilike, na hata vile vile chama cha mpira nacho kinatakiwa marefari wao nao wafanye nini, wabadilike, na hata bodi ya ligi vile vile inatakiwa ifanye nini, ibadilike. Kikubwa ili tuweze kuifanya ligi yetu iwe na thamani hii iliyofanya nini, iliyokuwepo nayo. Na ndio maana leo unakuta kuna wachezaji wanacheza ligi ya Tanzania wanaenda kwenye timu zao.